Ni hatua gani ambazo ungetoa ushauri kwa serikali kuweza kuangalia biashara yako kibinafsi ya upakaji rangi kwamba iwe na manufaa kwako wewe, kwa wafanyikazi ambao ungeajiri na vile vile kwa serikali?
Asante sana Nimrod. Tukitazama ni kwamba kuongeza ushuru si guarantee kwamba utaongeza ile ushuru nchi imeokota Inalenga kukusanya.
ambayo unalenga kukusanya.
Ile la muhimu zaidi ni kuwashirikisha watu wengi sana kwenye kulipa ushuru. Kuna jambo moja utaangalia tangu tulete ugatuzi. Sisi kama United Paints tunafanya biashara kwenye kaunti 47.
Na serikali za kaunti. No.
So kuna ushuru ya serikali kuu na kuna zile matozo tunazotozwa kwenye kaunti. Hizi vitu haziandamani, ziko very disjointed. Unapata kaunti moja utalipishwa 100,000 kufanya hizo distribution permit, kati nyingine umelipishwa 200,000. Hakuna uwiano kwenye kaunti tofauti, na hii inaleta pia gharama za kufanya biashara zikuwe juu. Kuna kitu moja hii serikali imefocus nayo ambayo ni biashara ya kujenga manyumba, tunasema low cost housing. Ni biashara nzuri, lakini serikali hapo tumeona kwamba haijaweza kuchukua ile jukumu na ikaongeza ikatuanza kututoza ushuru inaitwa hiyo ya kusupport the housing levy.
Housing levy, no.
Lakini swala kuu ni kwamba serikali inafaa kuwa inashiriki kwenye mambo ya kutengeneza nyumba. Hilo ndilo tunafaa tujiulize. La mno pia wanaposhiriki kwenye hiyo, wanashirikisha biashara zetu sisi wa Kenya ambao tumezianzisha kutekeleza hayo majukumu ambayo wanataka kuyatekeleza. Wametupa nafasi ya kufanya biashara na wao. So unapata hizi hatuna mwelekeo mzuri vile tunaweza participate kwenye zile biashara. Huu ushuru pia unajipata kwamba kuna jambo moja hii serikali imefanya. Tukiangalia 2022 na saizi tuko 2024, kuna kitu inaitwa base rate ambayo ni interest rate zile zinachajiwa na banks.
Na benki, na.
Serikali inakopa zaidi. Tulipokuwa tunafanya siasa mwaka wa 2022 tulisema hakuna kukopa, lakini serikali kwa saizi ndio inakopa zaidi.
Inakopa zaidi.
So what happens is unapata ile rate, base lending rate imetoka kuanzia 8%, saizi tunaongea 16% kupanda juu kuendelea.
Inaongezeka. Nafikiri sasa 15 kuendelea.
So wewe ukienda kama mwanabiashara kwenye bank unataka kukopa pesa, utapata unakopeshwa na 20% kuendelea. So what happens to your business? Unajipata ile faida ulikuwa unapata pesa nyingi, sasa unaenda kulipa
Benki.
interest. Loans zile, hii biashara hauwezi itekeleza bila wewe kukuwa unakopa ndio uweze kununua mali. Sisi tuna rely na import market for our raw materials, ndio tuweze kuzileta kutoka nje tuzilete Kenya, ndio tuweze kutengeneza bidhaa zetu. Kunao wakati tumekuwa na msukasuko mkubwa sana wa kitu inaitwa exchange rate. Hatujai witness kitu kama hiyo. Unalala leo, kesho ukiamka dola ilikuwa 120, kesho iko 140, kesho kutwa iko 160.
120 iko 160,
Biashara huwa haipendi vitu kama hizo. Biashara inataka environment ambayo iko na predictability, tunaweza kutabiri kesho kutakuwaje.
Kutakuwa namna gani?
Na hiyo imeleta changamoto sana even in terms of costing. Umesikia mwenzangu hapa akisema vile unagharamia zile bidhaa umetengeneza ndio uweze kuwa competitive na kuzipeleka kwa soko na uweze ku convince customer wako kwamba uko na bidhaa ambazo zinafaa na unaweza kuwauzia kwa bei inayofaa. Kama sisi tunajivunia sana, tunataka kutengeneza rangi ambayo ni affordable na ni quality. To achieve those two is a very delicate balance. Lazima ubalance vitu, lakini changamoto kama hizi zikitokea kwenye soko unapata zinaathiri sana utekelezaji wa biashara.
Naam, amezungumzia swala zuri sana la kwamba biashara nyingi zinategemea mikopo kutoka kwa benki na imefanya mpaka serikali kuu imekopa sana mpaka imefanya serikali za kaunti siku hizi haziwezi kujimudu kwa kupata fedha kutoka Wizara ya Fedha, zinakwenda benki kukopa ili kufanya majukumu ya kaunti. Fupi sana, manake muda umekwisha.
Sisi kama United Paints tunafanya biashara kwenye nchi yote, kwenye kaunti zote 47. La muhimu zaidi tungelisihi serikali, la kwanza iwalipe wale wakandarasi ambao hawajalipwa miaka, tunaelekea miaka karibu 10 na kitu.
Pending bills.
So kuna pesa nyingi sana ambazo hazijaweza kurudi kwenye uchumi ambazo zingesaidia sana kuboresha uchumi, kwa sababu hawa wakandarasi wakilipwa, hiyo fedha itarudi kwenye uchumi na itawezesha biashara iziinuke zaidi.
Naam, tangu ugatuzi. Asante.
Pia tungeomba serikali iangalie ni lipi la maana.
Itumie hela ambazo imeokota kwenye ushuru kutekeleza yale mambo ambayo ni ya maana zaidi, ndio yaweze kuboresha uchumi na kuinua uchumi wa nchi, ndio tuweze kuboresha zaidi.
Asante. Asante. Bwana Kaba. E,